Kama ufanyi hivyo, tusilaumiane baadaye. Ukaanza wewe sasa ilikuwaje mkashindwa kumzuia. Tushirikiane wote wanayanga wote, tuichangie klabu yetu iwe vizuri kiuchumi. Tunapokwenda hizi hatua za mbele, unacheza sijui robo finali, cheza sijui finali huko, maana yake wachezaji hawa wanakuwa wanaonekana kwenye platform kubwa. Nyie mnakaa mnafanya propaganda sijui Azizi timu gani za mchongo mchongo. Azizi hamna timu hapa inaweza kumchukua hapa isipokuwa Yanga, hapa hamna. Hizo story tena nazo. Futa kabisa hayo mawazo kichwani mwako. Azizi hawezi kucheza timu moja na Vunja Bei. Haiwezekani. Haramu. Hizi mambo mnaambiwa ambiwa huko. Watu wanaomtaka Azizi ni wakubwa kweli kweli, achana na hawa. Hawa wanaongea tu huku basi. Watu wanaomuinda Azizi, wanaowawinda kina Diarra, kina Pacome, watu kutoka Katari huko Asia, mahela mengi mengi huko. Hawa wachezaji tukishakuwa sisi tuko vizuri, unaweza kuwa convince bwana, hebu chukua kibunda hichi baki hapa. Mwakani parade nyingine, tusherehekee parade nyingine tena. Hawa sisi ingekuwa tunagombea na watu hapa. Mbona tu jambo lishaisha hilo. Tunagombea na watu wazito huko. Kwa mwana Yanga hii ikae kichwani unapokuja kwenye sherehe za ubingwa Jumamosi pale Benjamin Mkapa, hilo lazima uliweke moyoni mwako na kwamba mimi nakwenda Benjamin Mkapa, kadi yangu sijalipia. Huenda zikawa sherehe za mwisho hizi. Nilipe kadi yangu niweze kuendelea kufurahi, niendelee kupata raha.